Kwa Leila, aende akampe msaada. Melek anaenda huko, lakini huku mbio bado zinaendelea. Badi yuko vizuri sana. Ubaya wa mji huu wa Uturuki, nazungumzia Ayvalık, ni kuna milima mingi sana. Nyumba zao zimejengwa milimani. Kwa hiyo unapotaka kwenda mtaa mwingine lazima upandishe mlima ama ushushe kwenye mlima. Iko hivyo. Akakimbia katika jumba moja hivi ambalo lilikuwa limechokachoka hivi, lilikuwa linaenda kubomolewa. Akaamua kupumzika hapa, akiamini hapa ni sehemu salama zaidi. Hapa ni sehemu salama zaidi, aliamini hivyo. Lakini alikuwa tayari keshanaswa na Bwana Azam. Hasa wewe ni nani? Niache bwana, unaniumiza bwana. Wewe ni nani? Akamwambia subiri kwanza.
Sabret.
Anasema kuwa na subra, tutafahamiana vizuri tu. Mkono wangu unaninyonga. Akamwambia subiri mtu wangu, subiri mtu wangu, subiri, subiri, subiri. Akamwambia twende.
Ya Leyla, eve söylemek misin şunu?
Akamwambia Leila, unaweza kuniambia bila kunifokea bila chochote? Hebu niambie kinachoendelea ni nini? Una shida gani?
İstiyorum ama artık.
Mbona matatizo na kuandama kila siku mdada?
Azam kimin peşinden gidiyorum?
Azam amesema nikufuate hapa. Kuna shida gani?
Azam, benim Azam aramam lazım.
Hebu niambie. Sasa ngoja tumpigie simu Azam.
Ya Leyla,
Hebu subiri kwanza, acha kumpigia simu Azam. Unafanya, hebu nipe majibu kwanza.
Bak Melike.
Sasa sikiliza Melek, unaweza ukaenda. Kama kunisaidia umeshanisaidia tayari, tafadhali naomba uende, sio kunihoji hivi kama polisi.
devam
Sasa sikiliza, niambie kilichotokea ni nini? Ule usiku tukio lake si ndio hili linaendelea pamoja.
Ama herhalde.
Hebu niambie kuna nini kinachoendelea hapa?
Tık.
Ya ben
Azam kwa nini anakufuatilia kila wakati?
Benim de ya zaten.
Sasa kwa nini ni polisi? Sasa sielewi kwa una shida gani wewe?
Asla söylemez.
Kwani hakuna mtu mwingine wa kukulinda zaidi ya Azam? Kwa nini anakulinda Azam?
ne bileyim ben de yalan söylediğini düşünüyorsan git Azam'la konuş.
Akamba kwa nini unauliza hivyo? Nenda kamuulize Azam.
Ayrıca sen
Na mbona kaza anaanza kutulia mashaka hivi? Kwa nini unamfuatilia Azam sana wewe?
kimsin?
Una shida gani na Azam? Kwa nini unamuuliza Azam maswali mengi hivi kuhusu Azam?
Nereden tanıdıysa Azam seni.
Akamwambia Azam sijui ilikuwaje, sijui alikuokota wapi wewe. Sijui hata alikutoleaga wapi Azam.
Mesaj olayını biliyorsun.
Sasa uko mbona unajua kuhusu ujumbe pia? Sikiliza.
O senin Azam.
Kama kuna jambo kati yako na Azam naomba uniambie.
Ya böyle giderse senin sırların senin.
Sikiliza. Hizi siri zako unaweza ukamweka Azam matatizoni. Tuambie kuna siri gani?
Buna izin ver.
Una shida gani?
Bu sefer seyirci olma.
Sitaruhusu Azam aweze kuangamia kwa lolote kwa ajili ya madhambi yako. Umeelewa? Sasa kumbuka Azam ana nyumba nyingi sana. Hii ni nyumba yake nyingine ambapo hii nyumba ndo amemuhifadhi yule Seifa. Huyu hapa ambaye ni ndugu yake na Leila, ambaye kwa sasa akapoteza kumbukumbu kabisa, hana chochote kile anachokikumbuka. Seifa chumba chake ni hiki hapa cha siri sana, ambapo mtu kija hawezi kujua kwamba hapa kuna mtu. Badi atasema leo, niachilie mikono yangu. Yuksel ndo yuko hapa. Anakaribishwa ndani.
Pele geldi mi?
Pele alikuja?
Yok, gelmedi.
Anasema hapana, Pele wametoka.
Dışarıdalar.
Yeye pamoja na Namik.
Bu kim?
Huyu ni nani?
Bu kim mi?
Amesema huyu ni mpuuzi ambaye alikuwa analandalanda siku ile, mmemsahau?
Şiddet uygulayan
Huyu kazi yake kunyanyasa wanawake, nimemkuta anamkaba Leila. Bwana akampa. Hey, Yuksel alitembeza kichapo kweli kweli. Akamwambia basi Yuksel utaua.
biraz.
Yuksel utaua, hebu tulia kwanza.
Şeyler var.
Tuna jambo nataka tujue kutoka kwake. Hapaswi kuuliwa sasa hivi. Hapaswi kuweza kuuliwa sasa hivi. Hebu relax kwanza.
Ben de bakabilir miyim?
Hayır.
Je, naweza nikampiga hata kichwa? Amesema hamna, usimpige. Hebu tulia kwanza. Aliamua kumpigia simu Melek.
Efendim?
Na kusikiliza Azam. Melek, Leila yuko sawa kweli?
İyi.
Ndio, yuko sawa. Ambaye huyu ni Azam.
Tamam ben.
Nipe niongee naye. Nipe niongee naye Azam.
Alo.
Halo Azam?
Kaç kere açmadın?
Vipi? Nilikupigia simu upokei. Umekimbilia wapi jamani? Akamwambia Leila, uko sawa? Sasa mimi niko sawa.
Aa, açtı mı?
Hebu niambie ulikimbilia wapi?
Kola.
Umempeleka mtu kituo cha polisi?
Şimdi.
Asa mpe simu Melek.
Telefonu.
Azam, nimekwambia Leila, mpe simu Melek.
Anlat.
Mimi tutazungumza baadaye. Okay, sawa. Amechukua simu hii hapa.
Melike.
Meleki, naomba ukae hapo mpaka familia ya Aza ya Leila itakapofika.
Ailesi gelene kadar.
Okay, asante.
Hadi içeri götürelim şunu.
Hebu tumuingize ndani kwanza huyu, mlete huku niweze kumhoji. Atazungumza tu, atasema kwa nini anarandaranda katika mtaa wetu na kwa nini anamfuatilia sana Leila.
Wameshafika nyumbani tayari. Na Rini alikuwa ndo mama wa kwanza kutoka. Fungua mlango haraka haraka, wanaingia ndani.
Leyla!
Leila, Leila dada.
Leyla!
Basi Mileki alipoona kwamba familia imerudi, aliona hana sababu ya kuendelea kubaki hapa tena.
Annem.
Anatimiza ile jukumu ambalo alikuwa ameambiwa na Azam bila hata kuwapa salamu.
İyi misin?
Aliamua kuondoka. Huko sasa mimi niko salama. Sijambo, sijambo. Aliondoka, aliwapisha maana alijua na mazungumzo mengi ambayo ni asili.
Badi geldi.
Akaambia Badi alikuja. Badi alifika hapa. Badi alifika hapa. Sasa ndio Badi alikuja hapa. Dada uko sawa kweli? Sasa niko sawa.
Ben iyiyim. Merak etmeyin.
Ila mtu huyu alikuja hapa.
Ne yaptı? Niye?
Alichukua pesa.
Paralar nerede?
Amesema hapana, alinirukia na alikuwa akiniuliza wapi pesa zilipo.
Üzerime kurtardı beni.
Mwisho wa siku Azam akaja hapa na akaweza kuniokoa pia.
Bunun elinde bir
Kwa hiyo sasa hivi yuko mikononi mwa Azam.
Azam
Sasa sijui Azam alikuwa akimkimbiza. Sasa Mungu wangu.
Tamam bir tane.
Okay mpenzi wangu, nimekuja, nipo na wewe, hakuna chochote kitakachotokea.
Ne?
Kila kitu kiko sawa, umesikia? Hakuna shida yoyote ile. Huyu alikuwa ni bwana Kagdas Valley. Yes. Alikuja mmoja kati ya washirika, wakamsalimia vizuri sana. Washapata taarifa tayari. Hujaniuliza ni kielele changu na niko hivyo tayari nimeshakwambia.
Gerektiren
Hivi unatufanya jambo gani hivi eti? Unataka nini? Tushao kudharau?
Ne demek?
Anasema hapana mheshimiwa. Wewe hamjai kunidharau, pesa nitahamisha.
Transferi için
Unahamisha pesa gani? Hivi unafahamu kwamba tunajua kila kitu?
yerde tut.
Kwamba hizo pesa tuliziweka kwako ziliibiwa zote, tunafahamu.
Kızları
Na tunafahamu kwamba umewaalika majambazi wawili kuwatafuta majambazi ambao waliweza kuiba pesa.
bulduğundan, küçük kafanın içinde bundan
Unalijua kwamba tunafahamu hilo? Eh? Hata mipango yako ya kutoroka kichwani mwako ni midogo sana. Sisi tunafahamu kila kitu.
efendim.
Sasa usijali, nitatimiza kila kitu. Nitarudisha pesa zote.
sadece
Amesema unafikiri si shida yetu ni pesa? Shida sio pesa.
parayla anlamak
Shida ni kwamba unasikitisha kwamba hutaki kuelewa.
yapının alınabileceğini göster.
Pesa zimeibiwa. Lakini hizo pesa watafahamu kwamba ni pesa za ushirika.
Beni
Hawatakiwi watu wajue hilo.
oradakileri çok.
Tulikuamini sana, lakini inakuwaje unavunja uaminifu wewe? Kitakuta kitu kibaya kama wenzako wengine. Sasa sijawahi kufanya kosa lolote ile.
Ben bundan sonra da yap.
Nevertheless, sijawahi kufanya kosa lolote.
Emin soyguncuları en
Tafadhali, na kuahidi kwamba pesa nitarudisha. Mimi nimekuwa mtiifu kwenu mara zote. Na kama nimekupa onyo tu, ni warning, kuwa mwangalifu.
Onun da ortak
Usije ukaishia kama wenzako. Unajua kilichowakuta eh? Unajua madhara yaliyowakuta wenzako. Unayatambua vyema sana, si ndio?
Şimdiye kadar çoktan konuş.
Akaambia yule mwanaharamu Badi ameshaanza kuzungumza tayari, pengine ameshaanza kutaja. Ambaye Taiful hawezi kusema.
derdi paradan olursa eğer.
Shida yake yule mwanaume anataka pesa. Kama akizungumza maana pesa hatapata.
Sonuçta bence onu.
Lakini Azam, kama Azam ni polisi, atakuwa kampeleka kituo cha polisi.
Aferin kızım.
Umefanya vizuri sana msichana. Angalau wewe ni mtu mwenye akili.
Pembe görmüyorsun.
Huoni kila kitu kwamba unazungumza vitu vya kupendeza tu.
Azam'ı takip edip Badi'yi
Sasa nahitaji tujue kwamba Azam aliweza kumkamata mtu huyu ama la.
yakalayamadıysa zaten sorun.
Tunatakiwa tuweze kujua hili. Amesikiliza. Mimi nataka nijue Azam yuko wapi. Una namba yake ya simu? Naweza nikahaki namba yake ya simu na kujua wapi location yake alipo. Akamwambia okay sawa. Namba yake ninayo. Nipatie namba, nipe muda nishughulikie ili tuweze kujua wapi alipo Azam. Yes. Huku bwana kichapo kinaendelea. Badi anapigika kinoma noma.
Anlat.
Zungumza.
Leyla'dan ne?
Unataka nini kutoka kwa Leila?
Sen Leyla'nın nesi olursun?
Amesema kwa nini unafanya nini kwa Leila? Sasa nakuuliza maswali, unauliza maswali. Wewe ndio unaojiwa hapa. Unapaswa kujibu maswali unayoulizwa, la sivyo hautotoka salama hapa.
Buradan çıkış. Anladın mı?
Umeelewa? Arta mainda. Ingekuwa raga vrao hapo, ara angekwambia hivyo. Kuna mambo kati yangu mimi na Leila ambayo wewe hupaswi kuyajua. Mpango mimi nyingine. Yuksel naye pia anashindilia humo humo.
Yardımcı ol. Ha?
Amesema utaeleza tu. Subiri kwanza nitoke, nitarudi kwa ajili yako. Ikabidi apige simu. Simu ilikuwa inaita, ni Kakdas ambaye alikuwa anampigia. Habari yako? Hasa habari yako kaka Azam.
Biz seni
Hivi ndivyo unavyofanya biashara? Yaani unatuma mtu mwingine, unazungumzia kuhusu nini?
gezdirdiğin
So nimemtuma huyo mtu wako huyo aweze kuja hapa, nimemlipa pesa.
kabul etti.
Na alikubali juu ya ofa. Akajua Pele. Pele ndiye aliyefanya hivi. Kwa nini Pele anafanya hivi lakini?
Lan böyle.
Oh, Pele, Pele, Pele nitakuua.
Kıracağım lan.
Pele nitakuua. Bas, wameshajua location wapi Azam alipo. Sasa wanataka wafuate ile location wapi Azam alipo. Umeona mambo jinsi alivyokuwa. Tunakuja kwa rafiki yangu Ustani hapa. Ustani anapeleleza. Kashaanza kuitilia mashaka hii familia. Anaona hii familia Anasema hawa kuna jambo wanaficha.
Yok. Bunlar saklıyorlar.
Hawa kuna jambo wanaloficha.
Bunlar sağlam
Nitajua tu, nitajua, lazima nijue. Acha, we acha tu, acha tu.
Huyo ni ustani bwana. Anaanza kupeleleza.
Ayrılıyor oradan.
Anasema anaondoka. Sasa location inaonyesha kwamba anaondoka. Je, tumfuatilie au twende pale alipotoka?
Yok, biz ayrıldığı yere gidelim.
Amesema hapana, tusimfuatilie.
Oradadır.
Twende pale alipotoka, pengine anaweza kawa amemfungia hapo badi.
Anımız olur.
Tukaangalie. Lakini kumbuka kwenye hiyo nyumba yuko ndugu yao ambao wao wanaamini ameshafariki tayari.
Ay dur.
Namzungumzia Sefa, yuko salama salimini, lakini Sefa hana kumbukumbu, hakuna chochote anachokumbuka cha nyuma.
Bakalım daha.
Azamu amekuja huku kamfata Pele. Pele kasharibu tayari. Pele kaja na hasira kwa mzee, akaona Yerewi, akaenda kuchungulia kwanza. Akasema Mungu wangu, Azamu anakuja bwana, Azamu anakuja. Tena anakuja akiwa na hasira, sijui nijificha, mimi naenda kujificha huku. Mzee akaenda kujificha. Pele akamfuata pale alipo Pele.
Sen nasıl bir adamsın?
Akamwambia hivyo, mwanangu una shida gani wewe?
Sen ne hais değilsin.
Wewe mbona ni mtu wa heshima alafu unafanya upuuzi namna hii? Ilikuwaje ufanye kitu bila? Sasa unazungumza nini? Ndio maana hujui kinachoendelea.
Arkadaşlar ne dedi?
Umechukua nini kwa Cagdas?
Gidemedim ya tek söyledim.
Sasa sikusema chochote, nilienda kukubali ofa yake tu. Uenda kukubali ofa ipi? Kamata. Kama uliniuliza.
Kime sordun kabul et?
Uliniuliza na kuuliza.
Sordum.
Hasa kwa nini nikuulize?
Ne değil kardeşim.
Hasa nikuulize kwa nini una akili timamu wewe? Mpaka nikuulize.
Sorsam görmüyorsun cevap.
Wewe ushavurugika akili zako sasa hivi. Akili zako haziko sawa. Akamwambia Pele. Pele nitakunyonga.
Oğlum sen ne zaman böyle?
Hasa mwanangu ukoje wewe lakini? Wewe umeanza lini hizo tabia?
Hiç kimse önemli.
Mbona ukuwa hivi?
Sen ne anlatıyorsun?
Hasa wewe unaniuliza mimi nimekuaje? Jiulize wewe ukoje.
Kellen koltukta 2 gün önce gördüm.
Mimi nimekwambia kichwa changu kinataka kuchinjwa. Wewe unijali.
Derdine düşmüşüm.
Uko busy na mapenzi ya mwanamke, unamfuatilia mwanamke.
Ne bekliyorsun? Mezara mı gelecek?
Uko tayari mimi niuliwe. Hasa unajifanya mwelevu sana. Mimi sio mwelevu, wewe ndio mwelevu.
Ne zaman?
Tangu amekuja yule mwanamke Leila unisikilize.
Başında değil.
Nimekwambia kabisa niko katika matatizo lakini unifikirii mimi, unamfikiria Leila tu.
Oğlum ben
Watu wanasema sikiliza, unazungumza ujinga gani wewe?
ayrıca konu bu işi kendim halledeyim.
Usibadilishe mada. Nilisema kwamba nitakushughulikia swala lako.
Teklifini kabul et.
Ulikuwa una sababu ya kufanya hivyo. Wewe ulicheza kamali mwenyewe bwana.
Şimdi bana baba o kız geldi her şeyi unut.
Sasa sikiliza, wewe unaongea vichekesho sana.
Hayır yaptıklarımızı
Uishughulikie kwa lipi? Uko busy na Leila. Wewe hujitambui sasa hivi.
unuttun ben. Ayıp.
Umemsahau ndugu yako kwa ajili ya mtu mwingine, baki tu.
Sırf babana
Mwanamke amekuja hivi karibuni lakini ndo unamjali kuliko mtu mwingine yote.
karakol buldum ben.
Kituo cha polisi feki tumefungua. Sasa hivi umesahau kwamba kituo feki cha polisi tumefungua kwa ajili yako.
Babam
Wewe ndio uliyepiga picha ya Leila ukatuma nyumbani.
yüzünden.
Wazazi wamekuja hapa kwa ajili yako, wamekuja Istanbul kwa ajili yako.
Bak sen belasın.
Haujui hilo.
Ben seni boşu boşuna yanımda tutuyorum ya.
Pele. Yaani wewe ni bure kabisa. Yaani wewe ni hauna kitu.
Yeni aldığın beleş adam.
Wewe ni sawa sawa na kopo tupu usiyekuwa na akili. Ni bora kubaki mwenyewe kuliko kuwa na rafiki kama wewe. Sasa haya maneno Pele yakamuuma. Kwa hiyo mimi naonekana si kitu leo. Leila ndo bora. Yaani mwanamke anaonekana ni bora kuliko mimi. Pele aliumia. Hajapigwa ngumi, kapigwa kwa maneno tu.
Olsun kardeşim.
Akamwambia okay sawa brother. Kama mimi sina thamani kwako, sasa na kopo tupu bora niondoke.
Dur git bir.
Akamwambia Pele, hebu sasa niache tu brother, niache niondoke.
Bir gideyim sen
Niache, mimi sina kitu, niache niende bwana.
haklısın bu.
Tafadhali niache. Akamwambia Pele, hebu subiri kwanza.
Pele.
Anasema Pele, Pele, sikiliza basi.
Ama sen ondan sonra ben deyince duygusal
Nimezungumza kwa hasira tu. Wewe ni rafiki yangu, lakini ilipaswa ni jambo tuweze kudiscuss. Haukupaswa kuweza kufanya hivi. Okay, wewe ni rafiki yangu bwana. Njoo, njoo. Waliamaliza kwa design kama hii. Pole bwana, pole, nimekuzungumzia maneno makali sana. Pele akalia, akalia, sijui kama kilio ni cha kweli, maana jamaa mwenyewe naye huyu. Bangi zake sijui anavutiaga wapi. Angalia, tazama.
Biliyor musun?
Unajua nini?
Sen gittin bu teklifi kabul et.
Ulienda kukubali hiyo ofa. Basi tutafanya hiyo kazi kwa sababu umetaka.
Bir de Biz bu
Lakini naomba nikwambie mapema, hii ni kazi yetu ya mwisho.
bir daha yok.
Hatutafanya kazi kama hii tena.
Kardeşim tamam.
Akamwambia sawa kaka, nimekubali, niko tayari.
Parayla da
Tutafanya kazi hii, tutaacha, tutafuta biashara nzuri, hata kama kuziba pancha, hata kama kuuza nyanya, hata kama ni genge sawa, lakini hii biashara tutaacha.
yatamam. Biraz ya.
Hii biashara ya mwisho tunafanya. Sawa?
bir namus.
Akamwambia okay sawa. Mwanangu, wewe ni mwanangu wa faida.
Senin de şoma böyle.
Lakini mdomo wako sometimes unaropoka maneno makali kweli. Basi ameshaisha tayari, twenzetu bwana. Twende bwana.
Kalbim biliyor
Wamekwisha yamaliza tayari, sasa itabidi waende wakakubaliane na Cagdas Valley ili mambo yakae murwa kabisa.
Nerede?
Location inaonyesha kwamba eneo ni hili hapa. Hapa ndipo wanapotakiwa kuweza kuwepo. Lakini mama alipofika hapa, mapigo yake ya moyo yalipiga. Kumbuka mama yuko na uwezo wa kusoma hisia za mtu, lakini pia sio hisia tu, kuongoza hisia za mtu, na sio kuongoza tu, kukufanya ulale. Sasa nahisi kama vile mapigo yangu ya moyo hayako sawa hivi. Na haiko hivi kwa sababu kuna mwanae ambaye inaaminika amefariki lakini yuko hai,
Tamam.
Ne yapacağız olarak?
yuko hapa.
Sasa tunafanya nini? Sasa twendeni pale kwenye ile nyumba tukaangalie.
Olmaz baba.
Anasema sikiza baba, sidhani kama tukienda wote tumejazana itakuwa ni vizuri.
Olur. Birisi görürse derim bahane.
Wacha niende peke yangu ili hata kama nikikamatwa kisingizio kwamba ndio nilimfuata Azam. Sasa umezungumza kweli. Kwa hiyo wanamtuma Leila, amesema kuwa makini, usije ukafanya upuuzi kama uliofanya mara ya kwanza ule.
Tamam.
Akamwambia okay sawa, nitakuwa makini. Sina shida yoyote ile. Leila anajitoa muhanga, akaambia usisahau mic yako, akavaa mic na iko ki microphone ambacho watakuwa wanawasiliana.
Geldiğimi haber.
Akamwambia mjulishe Kagdas kwamba niko hapa. Sasa Azam ilibidi ajakubali hili deal totally. Ilibidi akubali hili deal totally kwa sababu Pele kashalianzisha tayari.
Hoş geldiniz.
Karibu sana, karibu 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 karibu. Karibu, ingia ndani.
Bulamadın mı bir şey?
Aha.
Ben de o konuyu...
Anasema sina muda sana kukaa hapo kwa sababu nilikuwa naondoka.
Konuşma faslı geçtik Azam.
Hebu tuzungumze haraka haraka. Nadhani sehemu ya mazungumzo rafiki yako tayari alikuwa ameshachukua.
Evet.
Akamwambia okay sawa. Ilikuwa ni mbaya sana.
Siz geçmişsiniz bak.
Uliwaongea naye huyu lakini mimi sikuwepo. Sasa nimekuja kwa ajili ya kufinalize deal. Nimekuja lengo ikiwa ni kufinalize ile deal.
Yapabileceğim bakalım.
Hebu tuone kwanza kitu gani ambacho tunaweza kufanya.
Çalışan
Kwanza kabisa nataka nizungumze na kila mtu anayefanya kazi katika hii nyumba ambaye anaweza kuingia na kutoka pia.
sili en
Mbali na hilo, unapaswa kuniambia kila kitu kuhusu usiku wa wizi bila kuruka maelezo yoyote yale.
lazım. Bir iz yok.
Anasema hakuna dalili ya jambazi.
Çalışanlardan
Sidhani kama unaweza kupata chochote kutoka kwa watu wanaofanya kazi hapa kwenye nyumba.
olmaz.
Hasa kweli huwezi kusema kwamba mtu kutoka nje tu aje hapa ingie.
İçeriden bir olmadan şey çal
Lazima alipata msaada kwa mtu wa karibu, kwa sababu mtu huyu inaonekana alikuja akiwa na confidence ya hali ya juu sana.
ve
Hebu niambie, tukio lolote ambalo lilitokea kabla ya hapo, kuna mtu ambaye alikuja na kuondoka?
ayrılmak isteyen kimse olmadı. Dediğin gibi biri şimdilik açık.
Anasema labda tukioji kila mmoja, sidhani kama tunaweza tukapata lolote leo. Sasa sikiliza, hiyo ni kazi yangu, niache mimi.
Olan herkes hala burada.
Hiyo siku kila mmoja yuko hapa. Kila mmoja yuko hapa ambaye aliweza kuwepo katika siku ya tukio la wizi. Sema hapana, kuna mmoja.
Badi o gece olup şimdi nerede?
Nani yule? Badi. Badi alikuja hapa kwa muda tu, lakini alitoroka siku hiyo. Huyo Badi ni nani?
Kim bu?
Kim.
Hadi bir görüş için konuş.
Anasema ni rafiki yangu ambaye alikuja kuniona. Tulikuwa tuna mazungumzo.
Ile
Baada ya hapo aliweza kuondoka. Lakini namna fulani sidhani kama anahusika na uwizi.
gün gecesi ortadan
Asa mtu haja fasema husiki.
Soyup bulmuşsunuz bak.
Vipi kama ni jambazi na aliweza kuja kukusoma mchezo?
Almamış.
Ne diyorsun lan sen?
Unasemaje?
Ne diyorsun? Ne demek ihtiyaç?
Nini ambacho umezungumza hapo? Mbona kama sijakuelewa hivi? Kaka, hebu nishirikishe basi.
Kalibre adam değildir, yapamaz.
Amesema huyo Badi hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu Badi tulimleta hapa kwa sababu na alitoroka.
İstediğim nasıl kaçıp gitti o akşam. Olduysa.
Alitoroka?
Ya adam anlamış evine
Ilikuwaje mpaka akatoroka? Pengine yeye ndo alopanga plani ya kuiba.
almış sen.
Alipanga plani ya kuja hapa pia.
Azam dediğim
Akamwambia hapana Azam, ninachokwambia ni kwamba nilimchukua kwa sababu nilimtaka na yeye ndiye aliyetoroka, sio kwamba alikuja kwa ridhaa yake mwenyewe.
plan. Body'yi yakalayıp anlayamayız.
Hatuwezi kujua bila kumshika na kumuhoji Badi. Lazima tumshike na kumuhoji. Sasa hajui kwamba yule aliyemkamata kule ndiye Badi. Kwa hiyo hakuna dalili ya Badi, huyu mtu anapatikana wapi?
Body'den İnşallah.
Natamani kumkamata huyu mtu.
Bakmadık, taktik.
Amesema hapana. Kwa kweli tujaribu kumfuatilia.
Hatta geçen
Kuna siku alikuwa anakutana na mtu ambaye aliiba pesa hapa, lakini kwa bahati mbaya alitoroka.
kat evine kaç Kimi bırakmış?
Umegundua alikuwa anakutana nani?
Takip et.
Ndio, tulimfuatilia.
Sonra biri çıktı ortaya.
Tulijua kwamba kuna mtu alikuwa anakutana, lakini kuna mtu mwingine ambaye alikuja kumuokoa.
Ne zaman oldu?
Huyo mtu ile tukio lilitokea wapi? Siku mbili zilizopita. Sasa Azam anaona kama lile tukio la Leila.
Başka detay?
Maelezo mengine?
Başka detay bir evine kadar
Hasa maelezo mengine ni kwamba walikimbilia kwenye chalet, kwenye nyumba ya msituni.
normal görünüyordu. Ama nasıl
Ile nyumba ukiangalia ni nyumba ya kawaida tu, lakini ni nyumba iliyokuwa ni asiri sana ambayo ilikuwa na andaki ya chini kwa chini.
olduysa ortada. Nasıl abi bu?
Hebu subiri kwanza. Hiyo chalet iko aina gani na iko wapi?
Tarafında.
Anasema iko katika msitu wa Parazoko.
Dışarıdan her şey normal görünüyordu ama biz içeri girdiğimiz
Iko huko. Na inaonekana ni nyumba ya kawaida tu ukitazama hivi, lakini ni nyumba ambayo ina andaki chini kwa chini. Azam akakumbuka kwamba yeye na Leila ndio walikuwa wanakimbizwa.
Kaçarken
Mwanamke yule ndiye ambaye alikuwa anakimbia, lakini kwa bahati mbaya mlimpiga risasi. Anasema ndio bwana, tulimpiga risasi yule mwanamke. Anakumbuka ni kweli Leila ndiye aliyepigwa risasi. Kwa hiyo kumbe mwanamke ambaye mwizi wa pesa atakuwa ni Leila.
Diyorum.
Çalış.
Na Leila alikuwa hataki kwenda polisi.
Evet.
Leila mara ya kwanza alimwambia anafanya kazi hapa.
Çağdaş Bey'in kızına piyano der.
Na alimwambia una mpango gani? Anakumbuka mahojiano yake yeye pamoja na Leila.
Bitirdiyse
Sasa anaanza kupata picha Leila anaweza kuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine katika wizi ambao umetokea katika nyumba ya Kagdas pale.
Olmaz.
Ne demek polis?
Anakumbuka jinsi alivyokuwa muoga kwenda polisi, hataki kwenda polisi, kisingizio kwamba hataki kuhojiwa sijui nini.
Polis
Kumbe alikuwa anaogopa uchunguzi kama huu unaweza kufanyika na akagundulika.
Ona mambo jinsi alivyokuwa. Mambo ni hatari kweli kweli. Anaendelea kutafakari Bwana Azam. Lakini upande wa pili huyu alikuwa ni Leila. Leila anaisogelea ile nyumba. Kumbuka nyumba ndani sasa hivi yuko Yuksel, sijui kama Yuksel ni yupo kweli ama ametoka, lakini Seifa ambaye ni kaka yake yuko hapa, ambao wanaamini kwamba ni marehemu na amefariki muda mrefu. Wanaomboleza msiba tu siku zote, na hata wizi wanaofanya ni kulipiza kisasi juu ya marehemu Seifa ambaye Seifa yuko mzima kabisa. Sasa Seifa anapita kwenye kioo, anajaribu kujiangalia ili aweze kukumbuka yeye ni nani, aweze kujitambua. Anataka ajijue ni nani. Anajiangalia, labda anaweza kukumbuka lolote lile, na huku akijiuliza mimi ni nani. Sasa akasogea pembeni hivi, kumbuka hiki kioo kina reflect nje. Sasa Leila anapita maeneo yale yale, manake akichungulia atamuona brother marehemu ambaye anaamini kwamba amekufa, ndugu yake waliopendana sana, na hata simu yake anaitumia mpaka leo, yani anatumia simu ya marehemu ambaye alimpaga baada ya kumpa. Lakini alipopita alichungulia katika hiki kidirisha kidogo, akaona picha ya mtu kwenye kioo, anajiangalia kwenye kioo, lakini mtu huyu kama anamfahamu hivi, licha kwamba yuko na ndevu nyingi sana. Anaona mbona kama ni brother huyu, huyu mbona kama ni kaka. Na alipomwangalia vizuri alijua ni Seifa.
Abi.
Alisema kaka. Aliposema kaka, hii sauti kumbuka inaenda mpaka kwenye familia yake kule, wanasikia hilo pia. Bwana, imekamilisha hatua bora zaidi. Moja kwa moja tunafuata kuweza kujua yapi ambayo yanajili zaidi. Mambo ni ya moto na yana taradadi vyema kinoma noma. Shukrani na karibu sana.